Wenyeji wa maeneo ya Sikhendu na Mucharage katika kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia ugumu wa kupata vitamvua au mask na vieuzi, hali ambayo imewalazimu kutafuta mbinu mbadala ya kujikinga ili kujiepusha na maambukizi ya virusi vya corona. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Wenyeji hawa wamelazimika kutafuta njia mbadala ya kujikinga dhidi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Hii ikiwa baada ya Wizara ya Afya kutoa onyo kwa watakaopatikana wakipuuza maagizo ya serikali kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona katika taifa hili. Baadhi ya wanaume katika eneo hili wakikata sehemu za nguo za akina mama na pia kutumia karatasi ili kukwepa mkono wa sheria.
Hata nashangaa leo naona maski za kuja, mbona mtuletei sisi wengine? Hatuwezi bwana. Ndio naona nikakata mke wangu hata akalia sana mpaka nikasema acha niweke bwana.
Hata hivyo, wenyeji wameitaka serikali kuwapa maski bila malipo, wakisema kuwa biashara zao zimeathirika pakubwa na kuwa wamebanwa na hali ngumu ya uchumi, hali ambayo imesababisha ugumu wa kugharamia maski na kununua vieuzi.
Na sisi tumekaa hapa, hata hakuna chenye government imetusaidia. Tunaumia kweli, tuko na shida katika hii soko yetu ya Sikhendu. Wamama kweli hawana hata pesa ya kununua hii wanasema protector ya shilingi 20.
Changamoto hizo na zingine nyingi zimewafanya wahisani kutoa msaada wa maski kwa wenyeji hawa.
Ukiangalia watoto ambaye nilifalisha wa kwanza, mtoto amechukua karatasi ametengeneza na amefaa.
Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali kufanya hima ili kuhakikisha wanapata maski ya bei nafuu na kujikinga na janga hili la COVID-19. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.